Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika kwa neema na fadhili zake, ili kuweza kutuwezesha. Ameniwezesha mimi na amekuwezesha na wewe mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia kuweza kuiona siku ya leo. Kila mara ninaukumbusha usije ukajisifu, sio kwa ujanja, sio kwa elimu ningeweza kutumia, na sio kwa siasa, sio kwamba ningetumia fedha, sio fedha ungeweza kutumia, sio ujanja, sio cheo, lakini ni kwa fadhili na neema tu za Mwenyezi Mungu. Tumepewa taarifa kutoka maeneo tofauti, kutoka mataifa tofauti, tukisikia wengine kwamba wamepoteza maisha, na sio kwamba alikuwa anategemea kupoteza maisha, sio kwamba hakupenda na wenyewe waione siku ya leo au waifikie saa hii wangali hai, lakini yote anatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana kila mara ninakuambia kwamba ni muhimu kila mara kujua kwamba mimi na wewe ni wasafiri hapa, tunaishi ugeneni na tutaweza kuogopa dhambi na kutenda mema. Karibuni basi mtoto wa Mungu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante kwa kutuwezesha na kutuongezea siku ya leo au saa hii tungali hai. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tunyenyekee, tumwambie asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Uhimidiwe Mungu wetu kwa fadhili zako na neema zako. Uhimidiwe kwa upendo wako Baba. Tumeelewa kuiona siku ya leo, tumeelewa kuamuka, tumeelewa kushinda, tumeelewa kufika jioni ya leo kulingana na mtoto wako mahali popote alipo, ni kwa neema na fadhili zako Baba. Uhimidiwe na uinuliwe Jehova, uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupunguke, maana wewe ni mtakatifu, maana wewe ni mtakatifu, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Adonai, wewe ni Shalome Mungu, wewe ni Shalome, Mungu wa upendo, Mungu wenye rehema, tunakutukuza na kuhimidi. Na ndio maana basi mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea chini ya kiti cha msalaba wa mwanako Yesu Kristo, nikianza kuja mimi binafsi nikileta moyo wangu mbele zako Bwana Yesu. Peleleza moyo wangu na nifahamu ninavyokaa, ninavyorara, ninavyoamuka, ninavyotembea, ninavyozungumza. Unajua wafikiria zangu na mawazo yangu na kabla sijazaliwa. Na ndio maana ninasema niponde, nifinyange, nikanyage. Fua moyo wangu, uikuta nimeukosea. Unifue, unioshe, unisafishe. Usikubali Baba, ili nipate kibali kamili. Ninaisha ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Na ndio maana nasema nioshe roho na mwili, nitakase, nisafishe, ili Bwana nikuje mbele zako nikijaa uzuri wako, nikijaa utukufu wako. Moyo wangu shetani asipate neno lolote ya kuja kunishitaki, ila nikuja kumshitaki katika ibada hii ya maombi, katika muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Na ndio maana nina neno moja ninazidi kuomba wakati wote ninapoishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, linde moyo wangu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu, ili uendelee kunifundisha haki yako na kutenda mema wakati ninapoishi. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi nimulete msikilizaji wangu kutoka mataifa tofauti, anaonyenyekea na upiga magoti, anaokwenda usogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali, amesikitika kwa ajili ya maovu, amesikitika kwa ajili ya kuacha usamehe, lakini leo nakubali, na ndio maana nanyenyekea, ndio maana amekuja usogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana Yesu kamrehemu, Bwana Yesu kamutagase kwa damu yako ya utagaso, kwa kijito chako ambacho kina Kinatiririka, ambacho usiku masaa 24, basi mweke huru mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu siyobadilika, katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, sio kwa ajili ya mazoezi, lakini kwa ajili ya kutimiza neno lako. Na ndio maana Baba, ili wewe uinuliwe nami nishuke, ili wewe uongezeke nami nipunguke. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Na ndio maana ninakusihi basi, achilia hekima yako ndani yangu, achilia maarifa yako ndani yangu, achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa kipindi hiki, akuwe mratibu wa ibada hii ya maombi, akuwe mratibu ya msikilizaji wangu mahali popote atakapokuwa, ili neno la leo inaenda kumsaidia, inaenda kumubadilisha, inaenda kubadilisha maisha yake, inaenda kubadilisha mzungumzo wake. Asante Roho Mtakatifu, asante kuwa utakuwa mratibu. Bwana, naomba unipe ninene kama vile umekusudia leo ninene. Nipe neno lako niliseme kama vile umekusudia niliseme katika siku ya leo, nisiongeze wala nisipunguze. Unitumie kama chombo, mimi nikuwe sauti, wewe ukafanye kazi yako ndani yangu kama vile unavyotaka. Lolote ambao kusudia kutoka katika midomo ya nisiseme, kwa kuwa wewe ndio unaamuru niweze kusema, na kile unachonikataza nisiweze kukisema. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa kila mara wewe ni mwaminifu. Basi ninaamini ninamuweka msikilizaji wangu, uendelee kuwa pamoja naye muda na saa hii, anaposikia neno lako ikamjenge, ikamubadilishe. Asante Roho Mtakatifu kwa yale unaenda kutenda ndani ya watoto ya msikilizaji wangu. Asante Mungu. Basi muda na saa hii Ibilisi akasikie na utawala wake wote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Ibilisi ukasikie, nimefunga mamlaka yako yote, hauna nafasi ya kuizuru paramataka sika rikasaka rikota rimakata rikota kunizuru. Hauwezi kazuru huduma hii, hautamzuru na msikilizaji wangu mahali popote atakapokuwa akiwa nasikiliza ujumbe huu, hauna nafasi ya kuweza kumzuia, hauna nafasi ya kuweza kumwibia neno atakapoisikia, katika jina la Yesu Kristo Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi katika muda na saa hii nichukue nafasi ya kwanza ya kuweza kuwashukuru au kumshukuru mtoto wa Mungu wale wale wote ambao wanajitoa kila mara kuweza kuombea huduma hii. Kila mara ninakwambia mtoto wa Mungu, mahali ulipo, ukiona kama huduma hii inaendelea, ni kwa ajili ya maombi yenu, ni kwa ajili ya maombi yako wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti. Maana ninaamini Ibilisi afurahie na huduma hizi, hafurahie akiona kwamba milango yake inaendelea kukatika, minyororo yake inaendelea kuvunjika, kuta zinaendelea kuanguka. Hafurahie, atatafuta usiku na mchana. Na ndio maana tena mzidi kuombea watumishi wa Mungu wengine na wale wote tunaungana utuma kusambaza ujumbe tuki Jesca Joseph na Aniseti na Patrick na Rafaeli, ili Mungu aende kuwapaka mafuta na kuwajaza nguvu tena, wasichoke, ili lakini wasonge mbele, hawataweza bila kuwaombea. Ndio maana mtoto wa Mungu nikushukuru sana wewe ambaye unajiachilia, unajitesa, unaacha kula na unaacha kula, unaacha kunywa, unaenda mlimani. Maana yake ninaposema mlimani, ninasema unaenda kwenye maombi, unaenda kwenye mfungo na kuweza kutuombea na kuweza kuniombea, lakini nataka nikwambie kwamba na mimi ninakuombea na sisi tunakuombea mtoto wa Mungu. Naamini mahali popote ulipo, ninazidi kuwaombea wale wanaozidi kutuombea tena. Mungu aende kuwabariki, Mungu awape afya, Mungu awape maisha marefu, na Mungu awape siku ya mwisho mema, waweze kumaliza vema na waweze kumuona mwana wa kondoo aiketi katika kiti cha enzi. Nawashukuru tena kwa wale wote walioniunga mkono. Sitasahau kuwakumbuka. Kila mara ninawaombea, na wale wanaozidi watakaponikumbuka tena na kuniunga mkono kwa ajili ya kwenda kuitangaza habari njema, kwa ajili ya kwenda kufungua waliofungwa mioyo ili wawekwe huru kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Yoyote ambaye amenisaidia na yule wote ambaye ataniunga mkono tena, ninazidi kusema Mungu anapotoa azidi kuongezea, azidi kubariki zaidi na zaidi. Wale wote waliotusaidia kwa ajili nikaweza kupata simu tena, kwa wale ambao ni wahudumu, ambao grupu ya maombi tunaozidi kuungana kuomba kwa ajili ya huduma. Maana yake bila maombi hakuna jambo lolote linaloenda. Basi nasema ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, nasi tutaendelea kuombea tena, na Mungu ataendelea kujalia neema, na Mungu ataendelea kukubariki, na utaenda kuona fadhili za Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi na ukaribisha mtoto wa Mungu katika ujumbe wa siku ya leo ambao utaenda kuja kukusaidia. Ujumbe wa siku ya leo ambao utakusaidia unatoka katika Zaburi. Unatoka katika Zaburi ya 141. Nitasoma mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Usikilize vizuri. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, ukilinde kinywa changu, weke ulinzi mlangoni mwa mdomo wangu. Unikinge nisielekee kufanya mabaya, nisijishughulishe na matendo maovu, nisijiunge na watu watendao mabaya, wala nisishiriki kamwe karamu zao. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu imekuja kwa makusudi. Ninajua Mungu anapotoa neno halilete kwa bure. Kuna ambao anakuja kuwasaidia. Leo anakuja kusaidia wewe kulingana na mazungumzo. Nakumbuka katika kitabu cha Yakobo, ndipo tukisoma katika ule mstari, ile sura ya 3, ukisoma mstari wa 8, ndipo nasema kwamba ulimi ni kitu kiovu, ni kitu kiovu ambacho kimejaa sumu. Lakini leo tunasikia kwamba unajiombea Mwenyezi Mungu. Ni mara ngapi unamuomba Mungu aongoze msemo wako? Ni mara ngapi unamwambia Mungu, naomba gusa midomo yangu? Ni mara ngapi unamwambia Mungu, nyunyuzie midomo yangu ili ninaposema niseme kama anavyosemeshwa na Bwana. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie kwamba kuna changamoto mara nyingi, na uovu wote unaotendwa unaanzia katika mawazo na katika mafikirio. Na unapotoka katika mafikirio unaenda sasa kuanza kuingia kwenye midomo ili uweze kutekeleza yale ambayo ulikuwa umeyafikiria. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Yale ambaye mara ngapi unatafakari, unatafakari neno unaoenda kuzungumza. Maana yake yote napitia kuanza utafakari. Ni neno inaenda kubariki au inaenda kulahani. Ninaenda kufikiria vibaya, na hata wachawi na wengine wanaanza kuwazia mabaya, na baadaye wanaanza kujisemea wenyewe na midomo, nitafanya hivi. Lakini leo nataka nikwambie, na hata watenda uzinzi wa sharati wanaanza kusema na kufikiria, na yale waliofikiria wanaanza kuyatekeleza na wanaanza kuyasema ndani ya midomo. Wengine waazia mabaya, mikutano inakusanyika. Inawezekana ilikuwa mmoja ukusanyika na kuwazia mabaya, munasema, mnazungumza juu ya wengine, mnamuwazia mabaya, mnampangia mabaya. Lakini jana tulisikia kama yule ambaye ni mcha Mungu, haijaisha mnapangia mabaya, lakini Mungu anayabadilisha yote kuwa mema. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Leo neno la Mungu inakuja kufundisha, inakuja kufundisha wewe ambaye ulikuwa bado hujamwambia Mungu kabla hujasema, haujamwambia Mungu aguse midomo yako. Leo tunasikia mtunza zao anasema kwamba ewe Mwenyezi Mungu, ukilinde kinywa changu, weka mulinzi mlangoni mwa mdomo wangu. Mara ngapi? Ninataka mtoto wa Mungu leo kaanza kujifunza na wewe kumwambia Mwenyezi Mungu, Mungu weka mulinzi juu ya mdomo wangu. Imeshindikana ili kufunga mdomo, maana ninaposema au imeshindikana, ninayoyasema ninasema ya ambao ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Leo wende ukamwambia Mungu, weka mulinzi juu ya mdomo wangu, nipe niseme yale yaliyo sahihi, yale ambayo ni ukweli, ukasimamia ukweli na usiogope usema ukweli. Wenye haki wengi ukweli unavunjwa, ukweli unavunjwa maana yake. Lakini ninakwambia wewe unaosimamia ukweli, haijalishi ukweli unapingwa, lakini ukweli utabakia kuwa ukweli. Ukweli utaleta uhuru. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu pewe sifa. Unaona wananyanyasa wewe, inawezekana wewe unasimamia haki ya binadamu, mnaingia kwenye mikutano, au kwa sababu wewe unasimamia, unakubali, unachukua rushwa ili uweze kutunza uongo, ili uweze kuharibu sheria, ili uweze kubadilisha sheria. Lakini nakwambia kwamba leo ukijua kwamba unatunza, unafikiri Mungu ananyamaza, unaendelea, umefanya mara nyingi. Leo ninakuomba mtoto wa Mungu, ukubali kutoka katika hali hiyo, ukubali kumwambia Mungu, weka mlinzi juu ya midomo yangu, weka ulinzi ili ninaposema niseme liyo sahihi, neno kama niseme kama we unavyozungumza ndani yangu. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali baba, kijana, binti, na usijitunzie. Ni kama vile na sisi kama tunavyomwambia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lake, tunasema kwamba Mungu weka mlinzi. Ikiwa ni mtumishi, anza kumwambia Mungu, weka mlinzi juu ya midomo yangu, uachilie Roho Mtakatifu kuwe mratibu, uachilie ambaye sio makusudi asitoke kwenye mdomo wangu, maana mdomo wangu amekuwa mlinzi. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Naye anasema kwamba neno la Mungu inaendelea kusema kwamba unikinge nisielekee kufanya mabaya, unikinge nisielekee kufanya mabaya. Tunaelekezwa mara ngapi namwambia Mungu unikinge nisielekee kufanya mabaya? Mara ngapi unaposikia, lakini unapoelekea tamaa, unaposikia tamaa inaukogota, mara ngapi unasema Baba nilinde nisitake, kama katika ule mstari wa 18 katika waraka wa Paulo mtume kwa Korinto, waraka wa kwanza mtume Paulo kwa Korinto, ile sura ya 6 mstari wa 18. Ni mara ngapi unakimbia unaposikia roho inaukogota, wende kufanya uzinzi, wende kumsaliti mume wako, wende kumsaliti mke wako, wende kuungana na wengine na makahaba, au uende kuharibu ujana wako, uende kuharibu binti wako. Mara ngapi unasema sitake? Mara ngapi unasema Mungu naomba ukanipiganie, Mungu naomba ukanilinde nisiende kutenda mabaya. Uache kuungana na waongo, uache kuungana na wanaopanga mipango ya uuaji, mipango ya kuwaua wengine, mipango ya kuwaangusha wengine, mipango mibaya. Mara ngapi unaepuka nao? Mara ngapi nasema mimi siungane nanyi katika mawazo yenu. Haya mawazo haimpendeze Mwenyezi Mungu. Hii siyo haki kutoka mbele za Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndugu zangu, haki inazidi kukanyagwa ulimwenguni wote. Wanyonge wanazidi kuonewa, wanazidi kuonewa. Maana yake kwa kuwa na waliojua haki wanaogopa kuisimamia. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini leo ninakutuma, jifunze utenda mema, jifunze kuzungumza yaliyo sahihi, jifunze kusema yale ambaye anamupa heshima Mwenyezi Mungu, anamuinua Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, na yale ambaye ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu ya katari. Jiepushe na uongo, Jiepushe na vikundi. Leo kubali kuambia ambao inawezekana ulikuwa kuna mipangilio, kuna pangilia mipango ya uongo, ulikuwa unasema utasema uongo, uweze kunyamaza. Leo utamwambia, utasimama, utaambia vikundi mnavyoshirikiana, mumeyafikiria, mumewaza kwanza, lakini mumeyatekeleza, mumeyasema na midomo, na sasa hivi mnataka myatekeleze, kuungana kwenda kuiba. Unakubali kumwambia mimi leo ninakatara kabisa, nimekataa uto, nataka nimetoa katika kikundi cha wizi na sitajwe tena katika vikundi vya wizi. Unakubali kusema leo ninakatara uzinzi, leo ninakatara. Unamwambia ule baba ambaye mlikuwa mnafanya uzinzi, unamwambia ule kijana mlikuwa mnafanya uzinzi pamoja, unamwambia ule baba mlikuwa mnakula rushwa pamoja, kwamba leo sitajwa katika vikundi vya wazinzi. Unamwambia ule binti mlikuwa mnafanya uzinzi pamoja, ule mama alikuwa anafanya uzinzi, ule baba alikuwa anafanya uzinzi pamoja, na kusema kwamba leo sitajwa katika vikundi vya uzinzi, leo ni sitajwa katika vikundi vya makahaba. Unakubali kuisema. Tengeneza maisha yako ndugu yangu, ninakuelekeza mimi ni mpaza sauti. Tengeneza maisha yako. Tunaishi katika nyakati ngumu, hauwezi ukajua nyakati. Usipoibiwa siri huwezi kujua nyakati tunayoelekea, tunayoishi. Ni nyakati za kuomba, ni nyakati za kubadilika, ni nyakati za kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa roho, kwa roho na ukweli. Ni nyakati za kuomba ndugu yangu, nikwambie. Kubali kuachana, Mungu atakulisha. Usijali useme kwamba nikiacha utenda uzinzi na ule baba, nikiacha utenda uzinzi na ule mama, sitapata tena chakula, sitapata nguo nzuri ya kuvaa. Ni bora nikose nguo ya kuvaa, lakini nivale Yesu. Ni bora nikose mavazi mazuri, lakini nivale Yesu. Na watakapoutazama wataona kama umevaa vizuri. Haijalishi umevaa nguo ya kawaida, lakini watakapokutazama, maana kwa kuwa umevaa Yesu, wataona kama wewe sio mtu wa kawaida. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali mtoto wa Mungu siku ya leo kukubali kubadilika, kubali kusema leo, useme kwamba mimi sitajwa tena katika vikundi vya washirikina. Muda nimemtumikia Ibilisi umetosha, Ibilisi umenidanganya. Unakubali kumwambia, maana Ibilisi ni baba wa waongo. Na ndio maana nasema kubali kumwambia Mungu, Mungu weka mulinzi juu ya mdomo wangu, weka mulinzi, nipe ninene yale unayoyataka, niepushe na maneno ya upumbavu, niepushe na maneno asiyofaa mbele ya utukufu wako, nifundishe haki. Unakubali kumwambia siku ya leo, unakubali kuachana kama unavyomaliza na kusema kwamba unikinge, unaendelea na kula, wala nisishiriki kamwe karamu zao, nisishiriki karamu za wizi, za washirikina wanavyokusanyika. Inawezekana wewe huraru unanisikia, inawezekana kwenye simu, inawezekana mahali popote, lakini leo nakwambia badilika, kubali kubadilika. Maana umekaa, umetembea, umekaa kwenye mkaa. Kuna ambao wanatembea wakikuwa ni mauti, wakikuwa ni mauti. Ndugu zangu, naomba tubadilike, tukubali, tumubali Kristo ingie ndani yetu. Hautakuwa umekosea. Ukiwa ni kahaba, ukiwa ni mshirikina, ikiwa ni mwizi, ukiwa ni mwenye kiburi, ukiwa ni mwenye majivuno, kubali kubadilika. Hautakuwa umekosea. Wengi walikuwa na majivuno, walikuwa na hasira, walikubali kubadilika. Walikuwa wauaji, walikubali kubadilika. Walikuwa makahaba, walikubali kubadilika. Leo namwambia shetani, hey, shetani. Shetani alikuwa na washitaki, lakini leo wanamshitaki, maana wanamwambia leo mtu niliopoteza kwako ulitosha. Leo sitaki katika vikundi vya makahaba na hutainiona tena. Wanamwambia, wanamshitaki. Leo ukubali kumshitaki, umwambie leo sitajwa tena katika vikundi vya kula rushwa, sitajwa katika vikundi vya washarati, sitajwa katika vikundi vya wazinzi, vya wawongo, vikundi vya wizi. Unakubali baba, mama, kijana, unakubali kumshitaki Ibilisi, unakubali kusema kwa heri, kwa heri.
Ukubali kusimamia ukweli na utabarikiwa, na utabarikiwa, na familia yako itabarikiwa, maisha yako yatabarikiwa. Utabadilika, utabadilika kuwa kama mtoto mchanga. Walio kwa Yesu wanathamanika, hata kikuwa mzee anabakia kuwa anathamanika. Walio ndani ya Yesu wana nguvu, wana nguvu. Nikwambie, nikuibie siri, ni bora nikose kila kitu, lakini nitende mema, lakini nikuwe pamoja na Yesu. Ndugu zangu, sisi ni wasafiri hapa duniani, hatuna makao ya kudumu. Ibilisi anafunga na tufanya vipofu tusione yaliyo mbele, lakini nataka ufunguliwe. Funguliwa macho, funguliwa macho uweze kuyaona yaliyo mbele na uweze kumkaribisha Bwana Yesu aingie ndani ya maisha yako, aibadilishe familia yako, abadilishe mke wako, abadilishe mume wako, abadilishe bosi wako kazini, wafanyakazi wenzako. Wengi wanasema naitaka niiache kazi hii, basi iko vibaya, wafanyakazi wenzangu wananitenga. Mwambie Yesu atashindwa. Mwambie Yesu atashindwa. Mwambie Yesu, mukabidhi basi wako, mukabidhi bosi wako, mukabidhi bosi wako, mukabidhi wafanyakazi wenzako. Atawatengeneza, atawarekebisha, nawe utapata kibali, na utafanya kazi njema, utaendelea kufanya kazi vizuri. Lakini kinachotakiwa ni kimoja, kila mara ninasema uwe mwaminifu, kujiepusha na uovu. Dhambi ndiyo inatenganisha binadamu na Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu kuanzia leo, Mungu, weka mlinzi juu ya kinywa changu, ninapotamka maneno niongee kama anavyoongea wewe. Maana maandiko yanasema anaoongea aongee kama Mungu anavyoongea. Maana tunza ulimi wako, tafakari kabla hujasema, angalia kama neno naenda kutoka katika kinywa chako inaenda kubariki au inaenda kulahani. Tumusifu Yesu Kristo. Ni mwamuzi wako, mimi nakuelekeza ili usije ukasema kwamba sijawahi kusikia. Nawe ikiwa ni mtu ambaye ni msema uongo, ikiwa ni mtu ambaye yote unaanza kuyasema ndani ya midomo yako wakati unapokwenda utenda uovu, basi enda kugusa midomo yako. Naenda kuombea, ninaenda kuombea wale wote ambaye midomo yao ni midomo ya rushwa, ni midomo ya kusema, ya kutunza maovu, ya kusema maovu, ya kunena maovu, ili Mungu aende kugusa midomo yao. Naenda kuomba damu ya Yesu aweze kunyunyuzia damu ya Yesu woshe na kutakasa. Halafu niombe Mungu aweke mlinzi juu ya midomo yenu. Haleluya. Karibuni mtoto wa Mungu. Basi naamini haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Naenda kuomba Roho Mtakatifu anaenda kufundisha zaidi ili uelewe kwamba ni heri aliyotenda mema, anayojitetea kwa Mungu amulinde, amukinge, asiyoshirikiana na watenda maovu, asiyoshirikiana na watenda maovu na kuenda katika vikao vya watenda maovu, lakini anaopigania haki, haki ya Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ewe Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu, Roho wa ukweli, ninakuomba ende kumsaidia mtoto wako, ende kumfundisha kutenda mema, ende kumfundisha kusema yaliyo sahihi, anaompendeza Mwenyezi Mungu, achukie maovu na akatende mema. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe ni mwalimu, utaenda kuikamilisha neno hili ndani ya kila mmoja msikilizaji wangu. Itaenda kubadilisha maisha yake, na aone baraka, aone maisha yake akibadilika, aone mwanga na nuru ndani ya maisha yake. Asante Roho Mtakatifu kwa yote unajua unaenda kutenda, ni kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti naomba na kuamini, amina. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika kipengele hiki cha pili ambacho ninasema tunaenda kuombea, tunakuombea sana sana wale ambao midomo yako inashindwa wanapoelekea kutenda uzinzi, kufanya usharati, wanaanza tena, wanaanza kuyasema midomoni mwao, wanayafikiria, baadaye wanaenda kuyasema, naenda kufanya hivi na hivi. Wale wanavunja haki, wanakubali. Tunaenda kuomba Mwenyezi Mungu aiguse midomo yako, aguse mdomo wako baba, mama, kijana. Ukikubali, ukijua unajua mwenyewe, basi haulazimishwi. Mahali popote ulipo, Hatukipewa redio hii au rekodi hii, maana nimefanya video na rekodi. Hatukipewa rekodi hii na video hii, uweke, uchukue utaratibu, inua mkono wako, funga, weka kwenye midomo yako. Nami naenda kuomba Mungu anyunyuzie damu juu ya midomo yako, na weke mlinzi juu kwenye mdomo wako, ili unavyosema, unavyonena, unavyokwenda kusema, unene yale ambayo anamupa utukufu Mwenyezi Mungu, anamupa heshima Mwenyezi Mungu, ili akuweze Roho wa Mungu awe kiongozi wako. Hili naenda kuwaombea hao, lakini naenda kuwaombea wengine. Leo ninaombea pia wale wanaojitoa kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya wayatima, kwa ajili ya kuunga mikono watumishi wa Mungu, kwa ajili ya kusaidia kanisa ambayo iko safarini hapa duniani, ili Mungu aende kuwazidishia tena, Mungu aende kuwabariki katika siku ya leo. Lakini na wale walio wagonjwa, basi unapoomba weka mkono pale pale unapoumia tu, Mungu ataenda kushughulika nawe, ataenda kukushughulikia kwa imani. Tuombe. Tunaita damu ya Yesu, damu yenye nguvu na mamlaka, damu ya Yesu yenye uwezo na utendaji, ambao ndio inayotosha. Ninaamini kwa damu ya Yesu ambayo imemwaguka ikafanya amani mbinguni na ikafanya amani duniani. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti, na tunapokuja mbele zake tunajua yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu na naenda kutenda na katika muda na saa hii. Basi kabla hujakawia, wewe ikiwa unasumbuliwa maneno yoyote ambayo unayoyafanya, shika midomo yako, ili ambao au ijalisha wakati unakosa cha kusema, unapofika mbele unakuwa kwa mfano appointment, unakuwa na appointment na maongezi, lakini unapofika mbele unakosa cha kuzungumza, unahitaji kazi, unaitiwa tena mahali pale, unakosa cha kuzungumza, unakosa cha kusema. Lakini leo nakwambia weka mkono wako, weka mkono wako ndani ya juu ya midomo yako, shika hivi kama nilivyosema. Tunaenda kuomba Mungu aondoe laana juu ya midomo yako na akulinde tena. Aliyokuwa anasema maneno matutsi, midomo yake inatoka matutsi tu, unatukanana, anasema maovu, maneno ya kutenganisha, ya kuchonganisha, ili Mungu aweze kuyaondoa ndani ya kinywa chako, na weke na mlinzi juu ya mdomo wako, ili unaposema useme maneno yaliyo sahihi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, tazama siku ya leo Baba, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa neno lako, message ya siku ya leo, maana ni watoto wako unaenda kuwaponya, unaenda kuwaponya roho, unaenda kuigusa midomo yao, unaenda kuwajalia. Lakini nagusina wale ambao wanakosa cha kusema na hawakikitwa kwa katika mikutano, wanaogopa kusema au wanakosa maneno ya kusema. Wameitiwa kazini, lakini wanapofika mbele ya bosi wanakosa cha kusema. Bwana leo aende kuwafungua ili waweze kupata maneno ya kusema kama utakavyowaongoza wewe mwenyewe, utakapowaongoza wewe mwenyewe, itakapopendeza wewe mwenyewe Baba. Nami ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ulisema kwamba kila mmea ambaye Baba wa mbinguni hajaupanda utaongolewa. Basi naenda kuongoa kila mmea wote ambao umepandwa ndani ya kinywa cha baba huyo, ndani ya kinywa cha binti huyo, ndani ya kinywa cha kijana huyo, ndani ya kinywa
Nina mamlaka
cha mama huyo, katika muda na saa hii midomo yake iweze kunyunyuziwa kwa damu yako Yesu Mesia. Ninasema shetani akatoweke, Shetani anaenda na mshtaki muda na saa hii juu ya mdomo wa mama huyo, juu ya mdomo wa baba huyo, juu ya mdomo wa kijana huyo. Kila sumu ambayo umepanda ndani yake, kila sumu ambayo umeingiza ndani yake, anaposema akaseme matusi, anavyosema tamuke mabaya, anavyosema awaze mabaya, aseme alafu yatimize. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, naenda kuongoa pasaka patatokotoko pasaka, navunja na kuteketeza, navunja na kuteketeza sumu ambayo imepandwa ndani ya mdomo wako, imepandwa ndani ya mdomo wako. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, unayoyasema unaenda kuyatimiza, unayoyasema unaenda kuyatimiza. Wakati unazungumza mambo ya wizi na unaanza kuyafikiria, baadaye unayasema polepole na unaenda kuyakamilisha. Ukiwaza mawazo ya uzinzi unayasema polepole na unaenda kuyatimiza kupitia midomo yako. Mazungumzo, unanena maneno yanayoelekea katika usharati, maneno yanayokupeleka katika uzinzi, maneno ya kuvunja haki, maneno ya kutenganisha wengine, maneno ya kuchonganisha, maneno ya uuaji, maneno ambayo ni maovu mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini siku ya leo wewe ambaye umekubali kuweka mkono juu ya mdomo wako, tazara matakasikorokota, na ponde kwa jina la Yesu, na ponde kwa jina la Yesu. Pepo ya mdomo kutoa tu matusi, pepo ile ya kutoa matusi, ya kutoa matusi, na iharibu chini ya msalabani, na iponde ya chini ya msalabani, inaponde kwa jina la Yesu. Yesu alipigwa, Yesu akapigwa, akapigwa viboko tena, akapigwa tena, damu ikatoka. Kuna damu imetoka, imetoka ruwavuni, imetoka mgongoni, imetoka kichwani mwake, mwili wote ukakuwa ni damu. Damu hiyo Bwana Yesu, ninakuomba, ninakusihi katika muda na saa hii, iende kuangamiza kila ambacho Ibilisi amepanda ndani ya midomo ya watoto wako, iende kudondoka. Ninaomba kunyunyuziwa damu Yesu, ninaomba damu yake iende kudondoka, ikaende kutakasa midomo yao, iende kuiumba upya, iende kupara masaka ritaka mama sikorokota rima mama saka rikorokota rima masaka korokota rakata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Midomo yake kanene yaliyo mema, midomo yake katamuke yaliyo mema, asiyo mabaya. Hakuna mambo ya uzinzi, mambo ya uongo, mambo ya ushirikina, kwa jina la Yesu. Pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya. Maneno yote Bwana ende akunyunyuzia, ende kutembea, ende kuomba mtoto wa Mungu mahali popote ulipo. Yesu akanatengeneza midomo, Yesu akanaondoa, Yesu akaweka mlinzi mpya. Weka mlinzi, ondoa ule mlinzi wa Ibilisi, ule mlinzi wa Ibilisi aliyokuwa ameweka juu ya kinywa cha mama huyo, aliyokuwa ameweka juu ya kinywa cha baba huyo, aliyokuwa ameweka juu ya kinywa cha binti huyo, kijana huyo, mama huyo, akaondolewe, akaangamie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaposikia moto juu ya midomo yako, endelea kuomba. Unapotisikika, endelea kuomba. Yesu anatengeneza leo maisha yako, Yesu anatengeneza leo maisha yako. Maneno ambayo ulikuwa umenenewa, maneno ambayo ulikuwa unasema, maneno ambayo ulikuwa unaogopa, maneno ambayo ulikuwa useme, hautaki kuomba, hautaki kufungua mdomo, hautaki tena, hautaki kuzungumza neno lolote, hautaki kumshuhudia Mungu. Leo midomo inafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mulinzi wa Ibilisi akaangamie, akaangamie ulioweka juu ya midomo ya mama huyo kwa jina la Yesu. Tamata koto, tamata koto, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na usimrudilie. Usiripara masoko, ripara masoko, ripara masoko, ripara masoko, karamasako rokota, rima masaka rikataka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Natangaza uhuru. Asante Bwana Yesu. Basi panda, weka mlinzi wako, weka mlinzi wako juu ya mdomo wa mtoto wako, juu ya mdomo wa binti ya mama huyo. Mupe anaponena, anene aliyo ya haki. Anapofungua midomo yake, afungue aliyo na haki ambayo umeyaruhusu wewe. Yale ambayo hujaruhusu Ukayafunga sitoke ndani ya midomo yake na kaangamizwe ndani ya mawazo na fikiro yake. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Endelea kunyunyuzia basi damu yako. Endelea kunyunyuzia damu yako. Ende udondoke katika midomo ya watoto wako. Endelea kunyunyuzia. Asante Bwana Yesu. Endelea kutembea, tembea, tembea. Anaenda kutenda ramasaka, torokosaka, ramasaka, teramasaka. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea fungula midomo kwa jina la Yesu. Pokea mdomo mpya. Pokea mdomo mpya kwa jina la Yesu. Mdomo wenye utii, mdomo wenye heshima, mdomo utakapotamka maneno ya sahihi, maneno ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, maneno ya kumupa heshima Mungu, maneno ya kumuinua Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Yesu pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umetengeneza, kwa wale ambao umewaponya. Asante Bwana Yesu. Nakuleta siku ya leo ambao wanateseka, ambao wanajitoa kwa ajili ya wanaoteseka, wanajitoa kwa ajili ya magonjwa, wanawasaidia, wanasaidia wayatima, wajane, wanawaonea masikini huruma na kujitoa katika mwezi huyu tena wa 12. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na wanajitoa kusaidia kanisa, kuunga mkono, kushirikiana. Baba, usaidia watumishi wa Mungu kwa ajili ya habari njema ikasambazwa ulimwenguni wote, ili watoto wako wapokee ujumbe na wabadilike, wapate kujua kabla hujakuja uchukua kanisa. Na ndio maana ninawaweka mikononi mwako Jehova Jire, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naomba Baba washushie baraka zako Bwana, naomba ukawaongezee tena, walinde na uwape afya Baba, uwape maisha marefu na waongoze katika hekima na utii, uwape kwenda kutenda mema hadi siku ya mwisho ya kufa kwao, hadi siku ya utakaporudi. Ukija ukute wangali wanatenda mema, wangali wanaonea huruma wayatima, wangali wanawajali maskini, wangali wanaonea, wanawatazama wafungwa, wangali wanaonea huruma wafungwa, wanaonea wajane, wanasaidia wanao ambao hawajiweze. Bwana, achilia baraka zako, endelea kuwa pamoja nao, endelea kuwatunza, endelea kuwafungulia milango, endelea kuwasaidia wanaolifanya lolote. Bwana, ninaachilia baraka zako Yesu juu yao wanaolifanya, watakapokuomba, watakapokuja mbele zako Bwana, ukasikie kilio chao Bwana, ukawasikie. Maana uliahidi, ulisema kwamba mtakapowalisha hao nami mtaponiita, mtikiwa na shida, mkikuwa na tatizo, nitasema niko hapa na utawasaidia. Uliahidi walio wagonjwa watapona haraka. Inawezekana kuna ambao ni wagonjwa lakini wanakupenda Baba, wanajitoa Jehova, na katika siku ya leo wakaweza kupokea uponyaji, ndugu zao wapokea uponyaji, watoto wao wapokea uponyaji kwa damu ya Ramasaka korokota korokota rimamasi korokota, kwa ajili ya upendo wako Yesu, kwa ajili ya upendo ulioonyesha msalabani, kwa ramasaka rikokoto rimamamasa korokota korokota rikata korokota, kwa damu yako Yesu Mesia, kwa upendo wako ulioonyesha pale msalabani. Asante Bwana Yesu. Asante kwa wale ambao unaenda ubariki tena. Asante kwa wale unaenda kuwagusa. Asante kwa wale unaenda kuwaponya. Asante kwa wale unaenda kuwasaidia. Milango yote ilikuwa imezuiliwa ikafunguliwe. Ongezee baraka, ongezee neema, ongezee upendo zaidi, ukaende kuwa ndani yao. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba na kuamini. Asante kwa yote umeyatenda. Asante, utukufu na heshima vikurudilie, ewe Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ukaongezeke nasi tukapungue. Asante Mungu, uinuliwe nasi tukashuke. Na ndio maana nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi nikutakie kila heri. Mungu wetu ni mwaminifu, ila kila siku ende utafakari juu ya mwisho wako, hautatenda dhambi kamwe. Naamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ubarikiwe mahali popote unapotoka. Mungu akulinde na kuongoze unapotoka nyumbani, unapoelekea na unaporudi. Ubarikiwe unapotoka na unapokwenda. Ubarikiwe kazi yako yote.
Ibarikiwe mipango yako yote
Moyo wangu
iliyomtukuza Mwenyezi Mungu, nawe endelee kubarikiwa sana. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe mtoto wa Mungu tena. Ubarikiwe zaidi na zaidi. Amina. Basi nikutakie kila heri, lakini endelea kukumbuka kwamba mimi na wewe sisi ni wasafiri, na tukumbuke mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe.
nahitaji damu ya Yesu, nahitaji damu ya Yesu mimi
Kwa heri mtoto wa Mungu.